Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kwa siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na hivyo na kukaribisha sana. Iwapo huja subscribe kwenye madhabahu, tafadhali subscribe na najua itakuwa ya baraka. Kabla tupokee neno la Mungu, wacha tumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine na ambayo umeweza na kutupa Mungu wetu kuweza kupokea neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, bali wewe ndiye umetuwezesha. Tulilala Baba, ukatulinda tulipokuwa tumelala, ukatuongoza Baba na ukatuonyesha siku nyingine mpya. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru na tunasema sifa, utukufu Baba zikurudie wewe ukiwa juu mbinguni. Tunapoenda na kulipokea neno lako Baba, wacha hili neno Baba likatuhimize, wacha hili neno Baba likajenge roho zetu na imani yetu Baba, wacha hili neno likatupe mwelekeo, wacha hili neno likaturekebishe, wacha hili neno likatumulikie katika njia zetu, wacha mioyo yetu ikajawe na neno lako kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani, akanene na kila mmoja wetu. Ninaponena na watu wako, wacha naye pia akanene nami kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja siku ya leo tuweze kwenda kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome katika kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4, nitasoma ule mstari wa 8, na Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nitarudia tena, mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, ikitegemea wakati na ambapo unalitazama hili neno. Na hili neno nimelipa kichwa, jinsi ya kukabili mtu wa nia mbili, jinsi ya kukabili mtu wa nia mbili. Na hapa tunaona ya kwamba Yakobo anakuwa anatuelezea, Yakobo anakuwa anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyinyi, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Elewa ya kwamba kuwa na nia mbili, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na nia mbili akumaanishi ni yule mtu ana uhakika, ni mtu anasukasuka. Na pia inamaanisha pia hauwezi ukafanya maamuzi, hauwezi ukafanya maamuzi yeyote. Inamaanisha kwamba moyo wako umegawanyika, moyo wako umegawanyika kati ya kumwamini Mungu na kujiamini wewe mwenyewe. Kuwa na nia mbili si kumaanisha umeshindwa kufanya maamuzi, si kumaanisha ya kwamba wewe ni mtu na ambaye hauna uhakika, lakini inamaanisha ya kwamba wewe ni moyo wako na ambao umegawanyika kati ya kumwamini Mungu na kujiamini. Na hivyo angalia hapa, ni vita kati ya kuamini na wasiwasi, ni vita kati ya kuamini na wasiwasi, ni vita kati ya kujisalimisha kabisa kwa Mungu au kujaribu wewe mwenyewe kuendelea kuwa katika usukani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu ni mtu na ambaye pale kitabu cha Ufunuo wa Yohana anakuwa anasema, wewe si moto, wewe si baridi, nitakutema. Kumaanisha kwamba Mtu wa nia mbili, hata Biblia inatuambia mtu wa nia mbili hawezi kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Na je, tunaweza tukakabilianaje na huyu mtu wa nia mbili? Labda wewe ni mtu wa nia mbili, labda wewe umekuwa ukihangaishwa na hili, wewe ni wa nia mbili, wewe haujaamua bado, unamwamini Mungu na unajiamini wewe, hujaamua bado utamfuata Mungu, utajisalimisha kwa Mungu kamilifu, you totally surrender to God, au pia utaendelea kuwa in control. Huyu ndiye mtu tunayemzungumzia, na nikakupa mfano mzuri zaidi pale anasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema wewe ambaye si moto wala si baridi. Ninaweza elezea huyo ndiye mtu anayezungumziwa. Na je, unaweza ukamkabili huyu mtu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ndio uelewe jinsi tumepotoka. Angalia, tumeona vizuri kuwa na nia mbili si eti ni kumaanisha umeshindwa kufanya maamuzi, si eti ni kumaanisha umeshindwa kumwamini Mungu. Sasa hapa ni wakati umegawanyika katikati, ujiamini au umwamini Mungu. Hawezi ukajitoa kamilifu kwa Mungu. Leo hii uko kwa Mungu, kesho unasema nitafanya 1 2 3. Hautaki kumruhusu Mungu. Na angalia katika Biblia inasema hivi, mtu wa nia mbili, kuwa na nia mbili ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi si ile kuenda kufanya usherati, kulewa, kufanya yale mambo yote, lakini pia kuwa mtu wa nia mbili pia hiyo ni dhambi. Inaonekana katika Warumi 14 mstari wa 23. Hii ndio hatari, na ndio maana inatupaswa tuelewe jinsi ya kukabiliana na mtu wa nia mbili, kwa sababu kuwa mtu wa nia mbili ni dhambi kama dhambi nyingine ile. Na hii inatuelezea vizuri katika Warumi 14 mstari wa 23, Biblia inasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana akula kwa imani. Angalia, na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Kwa nini Benson unasema mtu wa nia mbili ni mtu wa dhambi, au mtu kuwa na nia mbili ni dhambi? Kuwa mtu wa nia mbili ni dhambi. Mbona unasema vile? Kwa sababu kile unachokifanya na ambacho unakifanya pasipo na imani, hiyo ni dhambi. Tumesoma vizuri. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana akula kwa imani. Hatia yake imetokana na nini? Kwa sababu akula kwa imani, kumaanisha chochote unachokifanya pasipokuwa na imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana unafaa kumkabili huyu mtu wa nia mbili. Wewe ni mtu wa nia mbili, unafaa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ili usiwe unaishi katika dhambi, na ili umpendeze Mungu. Angalia hapa, wakati unapoishi pasipo na kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu, unatembea katika kutoamini, na hiyo ni hatari kubwa zaidi, maana tumeona hapo juu, chochote unachokifanya pasipokuwa na imani, tendo lolote unalolifanya pasipo na imani, basi hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hatari zaidi wakati unapoishi pasipo na kumtumainia Mungu, pasipo na kumwamini Mungu, pasipo na wewe kumtegemea Mungu. In simple, unatembea katika kutoamini. Na tunaona vizuri kutoamini kwa wana wa Israeli kuliwasababisha wasiingie katika nchi ya ahadi, kwa maana kutoamini ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, na tumeona mtu wa nia mbili ni mtu ambaye hajaamua amini Mungu ama hajaamini, ako hapo katikati, hajajipeana kamilifu kwa Mungu, kumaanisha mtu wa nia mbili anaishi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mtu wa nia mbili anavurutwa katika kila direction, katika kila njia, akiona huku anaenda, akiona kule anaenda, hawezi akafanya uamuzi.
Na watu wa nia mbili hawana lengo, they are not focused. Paulo anasema mimi wasirushi tu ngumi, lakini ninalenga. Lazima uwe na malengo wakati na ambapo unamwamini Mungu. Na hivyo mtu wa nia mbili hawezi akawa na malengo aina yoyote, ama naweza kutumia neno lingine, hawezi akawa na maono. Ukiwa mtu na ambaye unamwamini Mungu, uko na maono. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Na hivyo matendo ya mtu wa nia mbili, mafikra yao yamechanganyika. Na ndio maana hapa tumesoma Yakobo anasema katika huu mstari na ambao tumeusoma kwamba wao si wasafi, wao ni wenye dhambi, wao wamenajisika kwa sababu mioyo yao haijatolewa kamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ukweli uko hapa. Biblia wakati wote inatuambia tujue ukweli na ukweli utatuweka huru. Ukweli uko hapa. Yesu akasema hivi, walio na moyo safi hao ndio watakaomwona Mungu. Insipo Yesu akasema hivi katika Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Angalia hapa, na imaanishi ya kwamba ni siku tu moja utakapoingia mbinguni ndipo utamwona Mungu. Inamaanisha sasa hivi wenye moyo safi, angalia, watamwona Mungu. Si tukio la siku moja wakati waingia mbinguni, lakini ni sasa hivi. Na hivyo wakati moyo wako ni msafi, unaanza kuona Mungu akifanya kazi katika maisha yako kila siku. Ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba iwapo unataka kukabiliana na mtu wa nia mbili, wewe ni mtu wa nia mbili, unataka kushinda hilo, basi lazima uwe na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatuambia hivi, anatuelezea kile kinatupaswa kufanya na ili tukabiliane na kuwa na nia mbili, na anatuambia tumkaribie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia tumkaribie Mungu na tumtafute. Wakati tunapomtafuta Mungu kwa undani, mambo yanakuwa wazi kwetu. Mara nyingine tunaweza tukayaona, na hivyo unaanza kufikiria sawa, unaanza kutenda sawa, na unaanza kuamini sawa. Ni kumaanisha unaanza kutembea katika neno la Mungu. Na Biblia inatuambia Yesu akasema, watakase kwa neno lako. Maana hili neno, Daudi akasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu, na ili nisije nikakutenda dhambi. Moyo wako unausafisha kwa kumtafuta Mungu. Na unamtafuta Mungu kivipi? Kwa kutii neno lake, kutenda neno lake na kuweka hilo neno katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, unaweza ukakabiliana na nia mbili kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa kujiachilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ametuelezea vile, na ukifanya vile utaanza kufikiria sawa, mafikira yako yatakuwa sawa, utatenda lililo sawa na utaamini lililo sawa. Angalia, na hivyo akili yako itakuwa inamwangalia Kristo, akili yako itakuwa inamlenga Kristo. Na hivyo angalia pale, yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale. Kwa hivyo elewa, kuanzia siku ya leo unataka kukabiliana, wewe ni mtu wa nia mbili na unataka hiyo iondoke. Tumeona vizuri hiyo ni dhambi na tumesoma. Basi unahitaji kumtafuta Mungu kwa undani, maana Yakobo ametuelezea vizuri, mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo kukabiliana nia mbili ni kusafisha moyo.
Na Yesu akasema, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomwona Mungu. Si ile siku tutaingia mbinguni, lakini wanamwona Mungu kuanzia sasa hivi. Wanaanza kumwona Mungu katika kila jambo wanalolitenda, wanaanza kumwamini Mungu, wanaanza kujisalimisha kwa Mungu, na pale dhambi zinakuwa zinaondoka, maana wamemtafuta Mungu. Kuanzia siku ya leo, simtafute Mungu. Kuanzia siku ya leo, siulenge kumjua Mungu na kumfahamu Mungu, sumkaribie naye atakukaribia. Biblia inasema hivi, nikimalizia katika Waibrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unajua sasa ni kwa nini Biblia inasema na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi? Ni kwa sababu pasipokuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Asi mtu wa nia mbili, ameamini Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Ukiangalia neno wamfuatao inamaanisha wanaomwamini, wanaomtegemea, wanaomsubiri yeye walipa. Na hivyo ni kumaanisha utakuwa mtu wa nia mbili, utaamini Mungu, kuwe giza kuwe mwanga, utaamini Mungu na atakutendea. Kwa hivyo wacha kuwa mtu wa nia mbili, focus, angalia Mungu, achilia maisha yako kwa Kristo, surrender totally to God, na utaona maisha yako yakibadilika. Ukijisalimisha kwa Mungu utafanya yaliyo mema, utafanya yanayompendeza, utamwamini na utaamini kwamba yeye si mdhalimu, yeye walipa wale wamtafutao kwa bidii. Na hivyo utaanza kumtafuta kwa bidii, maana unataka kumpendeza, hautaki kuishi katika dhambi. Tumeona kuwa mtu wa nia mbili ni kuishi katika dhambi. Labda uko pale unanitazama, umekuwa mtu wa nia mbili, haujui uamini Mungu, haujui ujiamini, haujajisalimisha kwa Mungu. Ndio umejisalimisha kwa Mungu, lakini sehemu moja ni 50-50. Uko pale, naweza nikasema unaweza ukachukua hii hatua na kufanya uamuzi wa kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Alfajiri ya leo ungependa kuokoka. Alfajiri ya leo unasema, nami napenda nimpende Mungu, napenda nimtumainie Mungu, nataka kukabiliana na kuwa na nia mbili. Hatua ya kwanza ni kumpokea Kristo, maana hapo ndipo moyo wako unaanza na kusafishwa kwa kumpokea Kristo. Ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na hii siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, ijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeanza siku ya leo, aniwezeshe na ili nifanye maamuzi ya kujisalimisha kamilifu kwako, nitembee kwa kukuamini, nitembee kwa kukutegemea, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Umetukumbusha Baba na umezungumza nasi jinsi ya kukabiliana na kuwa mtu wa nia mbili, na ili tuweze kukutegemea na ili tuweze kukuangalia wewe pekee, Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi. Ni asante kwa kuzungumza nasi. Kuna wana ambao wamejisalimisha kamilifu kwako, wamechoka kuwa watu wa nia mbili na wamejisalimisha kwako kwa kuokoka, kwa kukurudia. Mfalme kawadumishe, Mfalme kawasimamishe, maana wamekutafuta Baba, na wewe unatuambia unawadhawabu Baba, Kawazawadi Mungu wetu, kawazawadi, maana wamekutafuta Baba. Kawape neema yako ikatoshe, wakatembee katika njia zako kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru maana wewe ni mkuu, ninakushukuru maana wewe unatosha. Ni asante na hata kwa huyu alfajiri ya leo ambaye anaomba uponyaji. Mungu wetu Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha yake, juu ya maisha ya huyu mama, juu ya maisha ya huyu binti. Baba, kawaponye, maana unatuambia kupitia mapigo ya mwanao Yesu Kristo pale msalabani tulipokea uponyaji, na hivyo natangaza uponyaji kwa kila mmoja anayetazama na ni mgonjwa, apone sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, kuna huyu ambaye siku ya leo Baba anaomba Mungu wetu ukamuhurumie na ukampe kazi. Mungu wetu ukamfungulie milango ya kazi. Baba, ameelewa pasipo na wewe kumsaidia kwamba hawezi akasaidika, na amejisalimisha kwako Baba, ukamfungulia mlango wa kazi Baba, si ukamfungulia huyu huo mlango wa kazi kwa utukufu wa jina lako. Chochote na ambacho kimekuwa kikizuia kazi yake Baba, wacha kikaondoke, wacha kikatii neno lako katika jina la Yesu Kristo. Maana unatuambia kwamba usipoijenga nyumba wajengao wafanya kazi bure, na huyu ameelewa, ameng'ang'ana vya kutosha, na sasa amejisalimisha kwako, ameacha kuwa mtu wa nia mbili, amechagua wewe ukamwongoze Baba, kamfungulie hizo nafasi za kazi, kafunze hiyo mikono yake kutengeza faida, kampe neema ya kutengeza mali na nguvu, kampe hiyo idea na ambayo itabadilisha maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru alfajiri ya leo Baba, kwa sababu Mungu wetu yaya mahitaji na ambao watu wako wanawasilisha alfajiri ya leo. Mungu wetu, kuna huyu ambaye Baba anaomba kwamba ukaweze na hata kumpa mchumba. Baba ameomba lililo njema, kampe mchumba kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru sisi wote, na hata tunapoanza shughuli za siku na kuelekea katika shughuli mbalimbali, Baba katuongoze, Baba katupiganie. Mfalme, tunatangaza ya kwamba kila silaha iliyojengwa kinyume nasi haitafaulu, kumaanisha chochote kilichofanywa wakati tulikuwa tumelala kikitulenga sisi hakitafaulu, na chochote. Na unasema ya kwamba kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tuhesabu kuwa ni makosa. Maneno yaliyotangazwa angani, haijalishi nani aliyeyatangaza, na ambayo ni ya kutuhukumu, Mungu wetu tunahesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza Baba, tutatembea katika baraka, tutatembea katika utajiri, tutatembea katika afya njema, tutatembea katika utiifu wa neno lako kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu, linda watu wako, nafsi zao nazifunika na damu ya Yesu Kristo, roho zao nazifunika na damu ya Yesu Kristo, na miili yao naifunika na damu ya Yesu Kristo kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia nawe uko na hitaji la ombi, uko na swali lolote ungependa kuniuliza, unaweka hitaji lako la ombi, na pia swali lolote ungependa kuuliza ni kwa hizi nambari ziko kwenye runinga yako 0792593648, 0792593648. Ukiweka hitaji lako la ombi pale, tunaomba kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja. Tunapolipokea neno la Mungu tunaomba kwa pamoja na tuendelee kujengana katika imani. Ndio maana ni kambi ya wateule. Unaweza ukaimizika hapa, kwa sababu ukisubscribe kwenye madhabahu ya kambi ya wateule kuna video zaidi ya 500 na ambazo zitajenga imani yako na ambazo unaweza ukasikiliza na ukainuliwa imani yako na ukamjua Mungu zaidi. Kwa hivyo subscribe, ambia rafiki, ambie mwingine, na itakuwa ya baraka. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.